Kuwe na uwakilishi wa mtu mwenye ulemavu. Kwa nini? Kwa sababu kikosi kazi kimeweza kuchambua vizuri masuala ya watu wenye ulemavu, lakini kama hakutakuwa na mtu ambaye ataendelea kuyasimamia na kuongeza nyama kila inapoitwa leo, nadhani tunaweza tukafika mahali pa kufeli. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nilikuwa ninaomba kwa upande wa kundi la watu wenye ulemavu, kuna mapendekezo hapa ya kikosi kazi kwenye eneo la mikutano. Nadhani ni hili pendekezo la mikutano, lakini kifungu cha pili D kwamba watu wenye ulemavu waweze kushirikishwa. Mimi pendekezo langu ni kwamba wasiishie tu kushirikishwa kwenye shughuli za chama husika, ila wapewe nafasi za maamuzi ndani ya chama husika, kwa sababu tu mtu ukiishia kumshirikisha ukamwacha hapo haitakuwa na maana, lakini akipewa nafasi ya maamuzi kwenye chama husika nadhani italeta maana zaidi. Lakini pia nilikuwa naomba nipendekeze kwa upande wa watu wenye ulemavu, lakini swala hili pia linagusa na wanawake, kwamba wajengewe uwezo wa kugombea ubunge, uwakilishi pamoja na udiwani. Tukirukia hatua ya juu kama ambavyo tulimsikia Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba mtu anajengeka kuanzia chini. Kwa mimi nilikuwa napendekeza kwamba watu wenye ulemavu pamoja na wanawake wajengewe uwezo wa kuweza pia kugombea nafasi ndani ya chama na wawekewe mazingira ya kuweza kuzipata nafasi hizo. Lakini pia kuna swala la kwamba msajili wa vyama ataandaa mwongozo ambao utakuwa unavielekeza vyama vya siasa nini kifanyike. Katika mwongozo huo, kwa upande wa kundi la watu wenye ulemavu, isiishie tu kusema kwa, yani kwamba itoe directive kwamba watu wenye ulemavu ndani ya vyama vya siasa. Kwa mfano, kuna uchaguzi umefanyika ndani ya chama cha siasa, watu wenye ulemavu wawe ni asilimia ngapi? Labda kuna uchaguzi wa wenye viti, uchaguzi wa makatibu, lakini kuna zile nafasi za wenye viti na makatibu kwenye mikoa na kanda na maeneo mbalimbali. Watu wenye ulemavu wawe ni asilimia ngapi? Yaani isiishie tu kwamba iwe ni utashi wa chama kiamue kumpa ama kuto kumpa, lakini iwe ni mwongozo kwamba asilimia ngapi iwe ni watu wenye ulemavu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, nikienda kwenye pendekezo la kikosi kazi linalohusu uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuna pendekezo kwamba angalau wajumbe wawili wa kamati ya uteuzi wawe wanawake. Ninaomba basi angalau pia na mtu mmoja aweze kupatikana ambaye ni mtu mwenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo ninakushukuru sana.
Asante, asante sana. Mheshimiwa Jussa. Ndio.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwanza kwa kuwapongeza wote ambao wamewasilisha mada, kipekee waliochokoza mada wametuwekea misingi mizuri, lakini nadhani kama kuvika taji na kuvika wewe mwenyekiti katika samari yako ya nukta 6, nadhani umeshawasaidia wanaoandaa maazimio wajikite katika zile nukta 6 ambazo umetufanyia summary. Nakushukuru sana mwenyekiti, umetufanyia kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitaki kuingia katika uchambuzi. Narudi pale ulipokuwa ukituongoza jana kwamba twende katika mapendekezo, sababu uchambuzi umeshafanywa sana. Katika mapendekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri la kwanza tunahitaji, na hasa upande wa serikali, ifanye kazi ya ziada kurejesha imani ya wahusika na washiriki mbalimbali wa shughuli hizi hasa za kisiasa. Kwa sababu kilichotokea huko nyuma, kwa mfano katika uchaguzi wa mwaka 2020, lakini kwa Zanzibar pengine unarudi nyuma 2015, kumeacha athari nyingi sana katika jamii. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna haja ya kurejesha credibility na legitimacy. Nadhani hilo ni jukumu kubwa letu sote, lakini zaidi la serikali. Na mimi kwa maoni yangu mwenyekiti, ndio mapendekezo yangu, njia ya kujenga legitimacy pale ambapo palikuwa pana deficit ya legitimacy na kujenga credibility pale ambapo pana deficit ya credibility ni mambo mawili yatatusaidia. La kwanza ni ushirikishwaji mpana wa wahusika mbalimbali katika process hizi tunazoziendea.
Yakifanyika mambo watu wakatafsiri kwamba kuna ujanja ujanja, ulaghai, ubabaishaji, yanapunguza credibility. Lakini la pili, kuna kazi ya kuweka ratiba. Tukishirikisha watu na tukaweka ratiba iliyokuwa wazi, wale wenye wasiwasi tutawaondoshea wasiwasi, wakijua kwamba lipi litafanywa lini na mhusika nani na wanashirikishwa vipi wengine. Nadhani hiyo itaondosha kabisa yale ambayo yanazungumzwa. Kwa hivyo napendekeza kwamba katika maazimio swala la ratiba ambalo mwenyekiti ulilitaja lipewe umuhimu mkubwa sana, litatibu mengi ambayo yanazungumzwa hapa. Sasa katika mapendekezo mengine mwenyekiti, katika waraka ambao alitutolea katibu mkuu juzi alitaja sheria tatu kwamba miswada yake itapelekwa mwezi wa Oktoba mwishoni. Mswada unaohusu tume ya uchaguzi na muundo mpya ili kupata tume huru, swala la marekebisho ya sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Mimi nadhani wakati umefika, kama Oktoba iko kesho kutwa, leo tuko Septemba 12, 13 leo, 13. Nadhani hakuna sababu ya kufichwa mambo yanayohusu watu na umma kwa jumla. Miswada iwekwe hadharani, watu washirikishwe, watoe maoni yao. Lakini katika hiyo mitatu napendekeza mwenyekiti kuongezwe na mswada wa 4 ambao katika mapendekezo ya kikosi kazi ilitajwa, suala la marekebisho ya sheria za jeshi la polisi ili kuondosha yale mambo ambayo yalikuwa yanakwaza watu na kuliondosha jeshi letu la polisi kutoka katika force kwenda katika service. Na la mwisho mwenyekiti, nadhani katika hiyo ratiba tunahitaji pia katika marekebisho yatayopelekwa tupate, kama alivyosema Kibamba, sheria ya mabadiliko ya katiba, marekebisho yake yapelekwe kuweka mchakato wa katiba mpya katika roadmap yake. Lakini vile vile katika mapendekezo ya TCD ambayo Profesa Lipumba siku ya ufunguzi aliyazungumza mbele ya Rais, tupate vile vile ratiba ya lini minimum reforms mswada wake wa katiba iliyopo sasa ili kuruhusu hizi sheria nyingine zirekebishwe utapelekwa lini. Na nadhani hakuna ubaya ikipelekwa katika kikao hicho hicho cha mwezi wa Oktoba, kwa sababu hapa hata tuliporuhusu vyama vingi mwaka 92 mswada wa mabadiliko ya katiba na mswada mingine ilikwenda pamoja. Kwa hiyo nadhani hilo linaweza likafanyika. Na katika hayo matatu mwenyekiti, la mwisho kabisa ni ile jopo la Experts Commission ambalo rais katika hotuba ya ufunguzi aliligusia.
Asante. Asante.
Nadhani umefika wakati uundwe ili kuoanisha hizi nyaraka mbalimbali kupata mapendekezo ya msingi yatakayotuongoza kupata katiba mpya. Asante sana mwenyekiti.
Asante, asante, asante. Oh, natafuta mwanamke to balance. Ndio, to balance kidogo gender issues. Karibu, jitambulishe.
Asante sana mwenyekiti, nina kila sababu ya mkushukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii nimetafuta tangu jana sikuipata, lakini nadhani huu ndio wakati sahihi. Kwa majina kabisa naitwa Neema Wilfred Mwakitwange, natoka chama cha Democratic Party, ni katibu wanawake taifa. Mimi nilikuwa napenda kwenda moja kwa moja katika marekebisho ya sheria za uchaguzi. Nilikuwa napenda kuomba kwamba tuingize sheria ya wale ambao wanapata nafasi za kugombea na kushinda kutoka vyama vya upinzani na kujitoa kwa ajili ya kuweza kuunga mkono wale viongozi walioko madarakani. Hawa watu ambao wanachaguliwa na wananchi, alafu mwisho wakiwa wanaendelea katika uongozi wanajitoa, jambo hili linavunja moyo wapiga kura wanaowaamini na kuwachagua. Lakini pili, jambo hili linasababisha ufifu na kuzorota vyama vya siasa nchini, hasa vya upinzani, kwa sababu unaweza kuwa kile chama ndio kinamgombea huyo na ndiye aliyeshinda udiwani au ubunge, alafu katikati ya safari anajiondoa kabla ya uchaguzi mwingine kwa lengo la kuunga mkono uongozi ulioko madarakani. Sasa nini kifanyike? Mimi naomba sheria mpya za uchaguzi zielezee kwamba yoyote yule ambaye amechaguliwa kutokea chama chochote naye akaona ni vizuri kuunga mkono uongozi uliokuwepo kwa sababu umemfurahisha, basi atakapotoka, atakaporesign ule udiwani au ubunge, asiende tena kwenye chama kingine akasimamishwa kama mgombea wa udiwani au ubunge. Badala yake aendelee kuunga mkono kwenye hicho chama kama mjumbe wa kawaida, alafu asubiri uchaguzi mwingine kama atateuliwa. Basi nini kifanyike? Ninaomba sheria ya uchaguzi iweke wazi, kama ipo au kama haipo basi iwekwe meno zaidi, kwamba yoyote atakayejitoa uchaguzi utarudiwa pale ambapo mtu atafariki dunia Au mtu amepata ugonjwa ambao hauwezi tena kuendelea na ile nafasi, au mtu amehukumiwa kisheria kwa jambo ambalo hawezi kuendelea na ile nafasi, ili kupunguza fedha za wananchi za kurudia rudia chaguzi katikati ya miaka, kabla miaka 5 haijafika, tunapoteza pesa za wananchi ambayo ni kodi ya wananchi, lakini tunafifisha vyama vya upinzani, lakini pia tunaua mioyo ya Watanzania ambao wamewaamini kupitia chama husika walichowachagua, na ndio maana tunaona idadi ndogo ya wapiga kura kwa sasa, kwa sababu wamewaamini wale watu wakawachagua, matokeo yake wanahamia chama kingine eti kwa swala la kuunga mkono kwa ajili ya kiongozi. Mimi napenda turekebishe.
Asante.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Stella Asini. Sawa sawa, takuja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kunipa nafasi.
Dakika 2 tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, watoa mada wa leo wamenifundisha mambo mawili makubwa sana. Kwanza ni filosofi ya Mheshimiwa Rais ya 4Rs. Kwa kweli nilikuwa sijui. Na hii mimi nadhani ifundishwe, litengenezwe andishi ambalo litapelekwa kwa viongozi waijifunze vizuri. Mimi nimeniingia vizuri sana. Lakini la pili, nimejifunza katiba ni maridhiano, ni maridhiano ya wananchi. Na kwa hili niseme sasa, wanasiasa tuache kufikiria kwamba katiba ni mali yetu. Tuache kufikiria kwamba tume ya uchaguzi ni mali yetu. Wapinzani tuache kufikiria kwamba tume ya uchaguzi ni kwa ajili yetu. Hata nyinyi chama tawala mnahitaji tume huru ya uchaguzi ili ukishinda ujisikie umeshinda kihalali. Kwa hiyo vyote, tume ya uchaguzi na katiba ni mali ya Watanzania, na tuvijadili tukionyesha kwamba ni mali yao ili Watanzania watembee pamoja na sisi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimeelewa sana moja kati ya mambo ambayo Rais alizungumza hapa, ili yatuwezeshe kwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu ambazo zote ziko kwa mujibu wa katiba. Maanake tukikwepa hapa tunataka kusema kwamba tujadili kuongeza muda waliopo madarakani. Sasa wanasiasa wenzangu wa upinzani, tuelewane vizuri. Tusiporuhusu minimum reform katika katiba yetu, ni sawasawa na kusema kwamba rais aongezewe muda au bunge liongezewe muda. Tuko tayari? Kwa sababu elimu inayozungumzwa, tusikilizane vizuri. Mheshimiwa ndugu Kibamba amezungumza habari ya kuamua mchakato wa katiba. Mchakato ule ukikuamuliwa, maanake ni kwamba lazima wananchi wapate elimu kuhusu rasimu ya katiba iliyopendekezwa. Elimu hiyo haiwezi kutolewa tu barabarani, lazima iwekewe utaratibu. Lazima ile katiba ipigiwe kura ya maoni na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo elimu ni muhimu. Sasa hatuwezi tukaenda na minimum reform ya katiba halafu vile vile tukaenda na mchakato wenyewe wa katiba. Lazima tuende na kimoja ambacho ni muhimu zaidi, na mimi napendekeza ni lazima iundwe kamati maalumu ya wataalam kama Mheshimiwa Rais alivyosema, ili hiyo kamati iweze kuchakata maoni yote yaliyotolewa pamoja na maoni ya TCD, maeneo maalumu katika katiba ambayo yatarekebishwa yatuwezeshe kwenda kwenye uchaguzi. Ni lazima hilo litokee, hatuwezi tukairisha hilo. Kwa hiyo kwa hilo mimi namuunga mkono Rais na nampongeza kwa kuliona hilo. Na mimi ninasema, napendekeza hiyo kamati wala isichelewe kuundwa, kwa sababu uchaguzi uko hapo mbeleni. Lakini hiyo kamati ikiundwa, vile vile kuna hii miswada ambayo itakwenda bungeni mwezi Oktoba. Sasa kwa experience yangu ya kuwa mbunge ni kwamba hii miswada itaenda kujadiliwa na kamati ya katiba na sheria ya bunge.
Sasa umo ndani sisi wanasiasa hatujui kilichomo. Kwa hiyo hiyo kamati ikiundwa, kama hiyo kamati itakuwa na wanasiasa ndani yake, wao ndio watapitia kuona kwamba yale tunayopendekeza yapo au hayapo, ndio yaende bungeni pamoja na wadau na kamati ya katiba na sheria yajadiliwe, yapitishwe.
Asante, asante.
Kwa hiyo kamati ni muhimu sana. Kwa hiyo namalizia kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante.
dakika moja tu, namalizia kusema hivi mwenyekiti, tujenge kumwamini pia rais katika yale ambayo anazungumza, kwa sababu sisi wanasiasa, mchakato huu lazima usimamiwe na serikali, na serikali mwenyekiti wake au rais wake ni Mama Samia. Tukimkataa ni huyo huyo, tukimkubali ni huyo huyo, na tukikaa kimya ni huyo huyo, hakuna mwingine.
Asante, asante. Kule, nachukua mkono kule, mpe mic huyo amekaa huku pembeni.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Ocheki Msuva, natokea taasisi ya Bridge for Change, ni taasisi ya vijana, na vile vile ni mratibu wa mtandao wa vijana, ajenda ya vijana ambao tuliandika Youth Manifesto kwenye uchaguzi wa 2020.